Are you ready to give God some praise tonight? Are you ready to give God some praise tonight? Let me hear you shout.
Basi rafiki yangu mpendwa, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa muziki, na wimbo unaosikiliza hapo na kutazama unaitwa Mwema, wimbo ambao umeimbwa na Neema Gospel Choir kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Chang'ombe pale. Na wimbo huu umechezwa katika ufunguo wa KC, lakini relative minor ikihusika zaidi. Na wimbo uliweza kuanza na intro. Kwa hiyo Baraka Ngoi ambaye ni mpiga drums aliweza kufanya mambo yake hapo na jukumu zima akamkabidhi mpiga solo Andrew Michael kuongoza safu nzima ya wapigaji katika intro hapo. Na mambo ni kama hivi unavyoweza kuyasikia.
Come on, let me see you dance. Hey. Yeah. Come on. You say, Bwana Yesu wewe ni mwema, sisi
Basi baada ya hiyo intro, jukumu zima la kuongoza wimbo anakuja kupewa Legnard Swai aka Big Ron. Lakini wimbo huu umetungwa naye Samuel Limbu. Na hapa Big Ron anakuja kufanya kazi nzuri kabisa kwa sababu aliweza kuumudu wimbo kwa asilimia zote. Wimbo umekuwa na vipengele vingi sana ukiangalia toka mwanzo mpaka mwisho, lakini huyu bwana aliweza kuumudu wimbo vizuri kabisa.
Milele na milele twakupa sifa. Now we declare.
Maudhui ya wimbo yako wazi kabisa, yanamwelezea kwamba Yesu ni mwema na anahitaji kusifiwa. Na mwanzo wa wimbo mtunzi aliweza kutumia maneno rahisi kabisa kiasi kwamba hata kwa yule mtu anayejifunza Kiswahili anaweza akaimba, kwa sababu mwimbaji alikuwa anaimba na wengine wanamuitikia. Kwa hiyo ni maneno rahisi kabisa ambayo mtu yoyote anaweza kaimba. Kwa hiyo wimbo ulikuwa ni rahisi kwa maana ya maneno, lakini mpangilio wa muziki umekaa kiufundi sana. Ukiangalia pia uandishi wa huu wimbo, muundo wake umekaa kitaalam sana, kwa sababu ni wimbo ambao haujakaa katika ile hali ambayo imezoeleka kwamba chorus beti chorus beti. Kwa hiyo wimbo umekaa kinamna ambayo si rahisi sana kuelezea jinsi ulivyokaa kimuundo wake katika mtiririko mzima wa uandishi wake ulivyokaa. Lakini kadiri tunavyoendelea na uchambuzi wetu, basi tutakuja kuona ufundi ama mbinu zilizotumika kimuziki katika kuufanya wimbo huu. Sasa tuangalie ufundi ama mbinu za kimuziki alizotumia mtunzi, ambazo hizi mbinu kitaalam tunaita compositional devices. Kama nilivyokuambia awali kwamba wimbo ni rahisi, nikimaanisha maneno sio mengi, hauna maneno mengi sana. Maneno yanajirudia rudia, ni rahisi, lakini kuna maujanja ujanja yamefanyika na kufanya wimbo uwe mzuri na uliopangiliwa kitaalam kabisa. Sasa hizi mbinu za kimuziki ambazo mtunzi alizitumia, kitu cha kwanza tunaita call and response. Yani kiongozi wa wimbo anaanzisha kifungu cha maneno ama phrase na wale wengine wanamuitikia, na tuliona pale mwanzoni pale.
Bwana Yesu wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa.
Sasa hapa pia huyu mwimbaji kiongozi lead vocal kuna kitu alikifanya na kitaalam tunaita voice leading. Yani alikuwa kama anataka kubadilika hivi, lakini alibaki mule mule. Kwa hiyo alikuwa anaimba alafu kama anataka kubadilika, anataka kupanda fulani, huku wale waitikiaji wakibakia pale pale kwenye sauti yao moja hiyo ambayo kitaalam tunasema ni unison.
Milele na milele twakupa sifa.
Kitu kingine cha kitaalam tunachokiona hapa tunakiita variation. Na hapa tunaanza kuona variation pale anapoanza kusema heshima na adhama. Tunaita ni variation kwa sababu hapa maneno na rhythm ya wimbo imebadilika. Pia hata wapigaji wamebadilika, nao wanaanza kupiga riffs, lakini bado wamebaki pale pale kwamba mwimbaji anaimba anatumia style ile ya call and response, kwa maana kwamba anaanzisha wimbo na waitikiaji wanamuitikia katika sauti yao ile ya unison.
Usifiwe milele na milele twakupa sifa.
Kitu cha tatu cha kitaalam tunachokuja kukiona hapo ni wanapoanza kuimba usifiwe milele na milele twakupa sifa. Hapo kuna kitu tunakiita cross rhythm ama counter melody, kwa sababu hapo tunaanza kuona kwanza drums, ameanza kuwapa mwendo, anaanza kupiga zile drums kabisa yani, na sauti pia waimbaji kila mtu ameanza kwenda kwenye sauti yake pale, mwenye sauti ya kwanza kaenda yake, kwenye ya pili, mwenye ya tatu, na kingine kuna sauti nyingine zinaingiliana ingiliana pale. Hicho kitu tunakiita counter melody. Kitaalam tunaita counter melody. Kwa hiyo hapa ni kitu kingine cha kitaalam kilichofanyika hapa, tunasema ni cross rhythm ama counter melody. Kitu kingine cha kitaalam kilichofanyika hapo, kitu cha nne kwenye hichi kibwagizo unachokisikia tunaita transition, kwa maana kwamba hapa wanaopeleka wimbo kwenye hatua nyingine zaidi, wanaopeleka muziki kwenye hatua nyingine zaidi. Kwa hiyo hapa mimi binafsi naona kama ni kilele cha wimbo kutokana na muziki unaopigwa hapa na ile hali ya wimbo inavyosikika, kwa maana kwamba tunaita composer style, kitaalam tunasema composer style ni wimbo wa furaha. Lakini hapa hii midundo nayoisikia hapa, ninasikia vionjo fulani vya muziki hivi kutoka visiwa vya Caribbean, tunaweza kusema Afro Caribbean. Kule kuna miondoko fulani fulani hivi, ndio vitu tunavyovisikia hapa, kama soka rumba fulani hivi, kama zuku fulani hivi. Kwa hiyo ni miondoko fulani ya Afro Caribbean kutoka visiwa vya Caribbean pale. Kwa ni kipande fulani kifupi lakini kitamu. Na baada ya hapa sasa ndo wanakuja kutupeleka kwenye bridge ambayo pia na yenyewe nitaizungumzia. Basi kama nilivyokuambia, iko kipande ni kitamu sana, na kwangu mimi niliona kama ndio wapo kileleni vile, na kwa sababu wapo kileleni na wanataka kwenda hatua nyingine, walibaki hapo hapo kileleni, ila kwenye hatua nyingine wanakwenda vipi sasa? Basi ndo hapo ilibidi wafanye bridge ili iweze kuwapeleka kwenye chorus. Kwa hiyo wakiwa wamebakia pale pale kileleni, lakini wakaamua wafanye bridge ili waendelee mbele kwenye chorus, alafu kule wakatulia sasa. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kwamba vyombo vikapiga bridge, lakini hapa tunamuona huyu mwimbaji kiongozi Big Ronnie, naye akiamua kunogesha kwa kuingiza hizo skeli zake, akipiga range ya juu kabisa ili kuweka uzito kati ya sauti yake yeye na vyombo, kuifanya bridge ionekane nzuri kabisa, isikike kwa uzuri kabisa, ikiwa imejaa vizuri na ikiashiria kwamba sasa wanaenda kwenye tukio jingine ambalo ni sehemu ya chorus. Na huko ndipo walipoweza kutulia. Walifanya repetition nyingi na walikuja kuachia vyombo, wakarudia tena kuimba, na baada ya pale vyombo vikaja kuachiwa tena. Basi sikiliza hiyo bridge uone ufundi ulivyofanyika hapo. Basi wakiwa bado wako kileleni, lakini ilibidi wafanye bridge, watafute daraja la kuweza kuwavusha kwenda ng'ambo ya pili wakiwa huko huko bado kileleni. Kwa hiyo wakafanya hiyo bridge ambayo iliwapeleka kwenye chorus, na hapo kwenye chorus sasa walitulia, walifanya repetition, kwa maana kwamba kuirudia hiyo chorus wakatulia, na hii iliweza kuruhusu sasa hata mtu wa kawaida, msikilizaji wa kawaida, mtazamaji wa kawaida aweze kuimba pamoja nao. Na ukifuatilia unakuta hiki ni kipande ambacho kinaimbwa sana mtaani huku kwenye maharusi, kwenye shughuli mbalimbali, ndio kipande ambacho kinafuatiliwa sana hiki kipande katika wimbo. Kwa hiyo hapa uliweza kutulia kwa uzuri kabisa. Na hapo sasa unaweza ukazisikia sauti zote zikiwa clean, soprano, alto, tenor. Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu zote zinasikika kwa uzuri na umakini kabisa. Basi wale wanaopenda kucheza, wanaopenda stepu, nao hawakuweza kuachwa nyuma. Hii na yenyewe ilikuwa ni sehemu yao. Tazama kitu hicho. Na baada ya hapa mpiga solo Andrew Michael aliachiwa sehemu yake, na hapa alifanya kazi moja nzuri sana. Ni kipande kimoja kifupi kitamu sana. Hiki kipande unaweza ukaenda kuombea kazi sehemu. Kama ni mpiga gita unaweza ukaenda kuombea kazi hiki kipande na mambo yakakuendea vizuri.
Unavyoweza kusikia, baada ya kupigwa lile gitaa la solo, waimbaji waliweza tena kurudi kwenye chorus ili kuja kumalizia huu mradi wao. Na jinsi nilivyofuatilia mpangilio wa huu wimbo, kimsingi wimbo hapa unakuwa umeishia hapa, yani shughuli nzima inakuwa imeishia hapa, na yanayokuja kuendelea mbele kule hayo ni mengineyo, nitakwambia.
One more time. Tunamalizia.
Basi kama nilivyokuambia awali kwamba hiki kipande unachokisikia ndio kilele cha wimbo wenyewe. Sasa umeona wamekuja kumaliza nacho mwishoni kwa sababu wanajua ni kipande fulani kifupi lakini kitamu. Na kama nilivyokuambia ndio shughuli imeishia hapa ya wimbo. Wimbo unapoishia hapo, naweza kusema inafanyika kitu kama dynamics, kwa maana kwamba muziki unapunguza sauti na Big Ronnie atarudi nyuma kwenye mstari kuungana na wenzake. Basi shughuli ya wimbo imeishia hapo, lakini kwa kuwa hii ibada ilikuwa ni live recording, shughuli ilikuwa ni live recording, natumaini kwamba walikuwa wanafahamu kabisa katika hadhira inayokuja kuna watu wanapenda kusikiliza uimbaji tu, kuna watu wanapenda kusikiliza muziki, lakini pia kuna watu wanapenda kusikiliza vyombo vya muziki, kwamba kinanda kimepigwa na nani, drums imepigwa na nani, bass guitar imepigwa na nani, basi vitu kama hivyo. Na Neema Gospel ama huyu lead vocal naye aliweza kutoa hiyo nafasi kwa wapigaji wake waweze nao kuonyesha ustadi wao. Big Ronnie anatoa nafasi hiyo na kuwataja na kuwatambulisha wanamuziki wake pale. Ni kitu kizuri pia kilichoweza kufanyika mahali hapa. Kuna ubunifu utauona kwa waimbaji pale kila mwanamuziki anapotajwa na chombo anachokipiga, basi na wao wanajaribu kubadilisha action ama aina ya uchezaji wao. Sasa tuangalie vyombo vya muziki vilivyotumika, ala za muziki zilizotumika hapo. Kuna percussion instrument, kuna drums ambayo imepigwa naye Baraka Ngoi, lakini kuna strings instrument hapo nikimaanisha guitar solo iliyopigwa na Andrew Michael na bass Samuel Mkola. Na vile vile kuna electrophones hapo nikimaanisha vifaa ambavyo vinatumia umeme. Hapo vinakuwa vina sound nyingi lakini vinatumia umeme, nikimaanisha ni keyboards, ambapo kwenye keyboards hapo unakutana na Masanja, Fredrick Masanja ambaye pia ni music director wa ile kundi, unakutana na Kefa Mdeme, lakini pia unakutana na Quilian Kilago. Hiyo ndiyo rhythm section ya Neema Gospel. Watu wachache lakini shughuli inayofanyika hapo, basi utukufu kwa Mungu. Na bado kwenye muziki tunasikia vionjo kutoka visiwa vya Caribbean, Afro Caribbean na Latin America. Texture nikimaanisha namna muziki unavyosikika kulingana na vyombo vilivyotumika. Naweza kusema Neema Gospel hapa wamefanya muziki mzito ama muziki mnene kutokana na idadi ya vyombo walivyotumia, kwa sababu kuna vinanda vitatu, kuna guitar solo, kuna bass, kuna drums, lakini mpangilio mzima wa muziki umesababisha kuwepo na sound nyingi, ambapo hii inakuja kutuletea tupate muziki mzito ama muziki mnene.
Come on, bring it up. Yeah, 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 yeah.
Basi rafiki yangu mpendwa, ni kuache uendelee kusikiliza midundo hii ya muziki kutoka kwao Neema Gospel. Natumaini umefurahia uchambuzi huu. Kumbuka lengo la uchambuzi ni kuweza kupeana maarifa, kupeana elimu, kuweza kujua muziki zaidi kwa njia hii, kujua wenzetu wanafanya nini na sisi tunajifunza nini pia kutoka kwao.
Now persist.
Basi kama kuna chochote ambacho umependa kuhusiana na uchambuzi huu ama kuhusiana na wimbo huu ama una maoni yoyote ungependa kuongezea, unaweza ukaandika comment zako hapo na wengine pia wataweza kujifunza kutoka kwako. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza na kunifuatilia. Ni mimi Jeremiah Wami, mchambuzi wako, ni mwalimu na mwanamuziki. Pia unaweza ukanipa support basi kwa kusubscribe kwenye hiyo channel yangu hapo, bonyeza alama nyekundu hapo ili kunipa support. Asante sana kwa kunisikiliza na kunifuatilia.
Time for the drama.
Na Mungu awabariki sana Neema Gospel kwa huduma yenu njema. Mungu azidi kuwabariki na kuwainua zaidi. Na hii ni kwa sababu mnafanyika chachu ya kupeleka muziki wa kwaya katika viwango vingine. Kwa hiyo kwa hilo kiukweli mnahitaji pongezi na Mungu awabariki sana sana.